Harusi yenu na ndoa yenu ambavyo ilifanyika, ndo the way ambavyo mlipanga, mlitaka iwe hivyo?
Ilipitiliza.
Ilipitiliza.
Tulipanga kwa kiasi chetu, lakini mwamko ukawa mkubwa sana hadi wenyewe tukashangaa. Na always tunasemaga ni baraka za mtoto. Tunasemaga ni mtoto ana baraka. Tulikuwa tumesha plan kila kitu tunachokihitaji na vitu kama hivyo, lakini marafiki, ndugu jamaa na marafiki wametushangaza.
Akiwemo shangazi.
Wametushangaza. Umeona, Wametushangaza. Watu walijitoa sana kwa wingi.
Shangazi leo.
Watu walichangia sana kwa wingi. Zawadi zilikuwa ni nyingi sana. Lakini wale watu kujitoa kwa moyo, unajua sana zawadi na watu nini, lakini kujitoa ile kwa moyo kwamba ni mtu anapiga simu kabisa, jamani mimi mbona kama umenisahau. Unajua kuna mtu mwingine anaona hajanipigia simu. Unajua maharusi wanakuaga na vitu vingi unasahau. Mtu anaona hajanipigia simu, hajanipigia simu si basi.
Yeah.
Lakini mtu anapiga simu, mbona kama ninajua mna mambo mengi mmenisahau, niwekee hapo mimi nimepledge milioni 5. Sare, tuma sare nini, yani watu yani wamejitoa kupita kiasi, hatujatarajia kama ingekuwa vile.
Mchango mkubwa ambao mtu aliutoa, mtu mmoja au familia moja, ilikuwa ni kiasi gani?
Ni ambaye hata hakufika kabisa kwenye harusi, alikuwa yuko Dubai. Ni family friend wetu. Na ametoa harusi ishapita kwa sababu alikuwa ameenda kikazi.
Okay.
Kwa hiyo akasema sitaki ku pledge nini yoyote kwenye, unaona sitaki kuwa kwenye group kwa sababu kidogo sitaki kuwa kwenye group, najua nitamiss harusi. Alikuwa na plan kuja kwenye send off yangu na ikashindikana mtoto wake kwa sababu alikuwa ameenda kumwangalia shule visiting. Kwa hiyo akasafiri Dubai, akasema sitaki kutoa ahadi wala nini, but nimemiss harusi, narudi ilikuwa Jumamosi ndo harusi, Jumatatu narudi. Make sure hiyo hiyo Jumatatu tuonane. Hata kama mtakuwa mpo wapi, yani mniambie mlipo, nilete zawadi yangu. And then Jumatatu ilipofika tukawa tumesahau, na yeye ndo akapiga kukumbusha. Mpo wapi? Mimi nimetoka ofisini, tukutane. Nikasema mwenyewe naamua kwenda kula, napendaga nundu na ndizi za Coco Beach.
Yeah.
Nikasema naenda Coco, akaniambia na mimi na kikao Coco. Mko na Mister? Nikamwambia Mister yuko kapumzika. Okay, njoo. Nilivyoenda nikakutana naye, akashuka, hi hi, hongera, congratulations, nitakualika dinner. Nikamwambia no problem. Akanitolea tu ki parcel ni kidogo. Kidogo tu kiko hivi, amekifunga vizuri, lakini kaeka na maua nini alivyonipa.
Yeah.
Sasa mimi nikaa nimeweka, najua labda naweza ka bracelet saa nini, ndio naweza kaa ni madini na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Nikaenda nikala nikamaliza kila kitu.
Yeah.
Natoka sasa nampigia wile kwamba nimeshapewa zawadi hapa. Zawadi gani ambayo sijaangalia? Sasa yaani umewezaje kuvumilia hujaangalia? Nikamwambia sijui niangalie, ndo naangalia nikakutana na dola 30,000.
Dola 30,000.
Huyo ndo kavunja rekodi.
Wazee tuoeni jamani.
Huyo kavunja rekodi.
Ndio tunakaa kama watu. Dola 30,000 leo hii ni zaidi ya milioni 60.
Dola 30,000. Sina vichenchi.
Du.
30,000 for sure. Yaani huyo alitushangaza, dola 30,000, dola, dola, dola kazi kubwa.
Hivi shangazi alifikisha ngapi pale? Au kuhesabu?
Shangazi tulihesabu, of course, fungu la usiku. Tulihesabu kwa sisi tu, achana na watu wengine. Kwa sababu tulikuwa tunajua, kwa sababu mama yake familia ya Billnass ilipewa, familia yangu ilipewa na mimi, watu wengine sijui.
Yeah.
Kwa sisi wenyewe ni kama milioni 22, kama milioni 22.
Za shangazi peke yake. In general watu ambao walichanga walirusha madolari, ma T shillings.
Na maadi na nini?
Yeah.
Kwa pale wengi wengine maadi milioni 10 washatoringa. Kwa haraka haraka. Mimi jamani.
Tiririka tu.
Tuache.
Tiririka tu bi mkubwa, tiririka tujifunze.
Ni hela nyingi.
Wewe jua uta inspire bana harusi zifanyike hapa.
Ni hela nyingi.